Hatimaye nchi ya Urusi, China na Irani zakamilisha mazoezi ya kijeshi baharini. Wizara ya Ulinzi nchini Urusi imesema Urusi, China na Irani zimekamilisha mazoezi ya njia tatu ya jeshi la wanamaji katika bahari ya Arabia ambayo ilijumuisha kulenga shabaha baharini na angani. Mazoezi hayo yalifanyika nje kidogo ya bandari ya Chabahar nchini Irani. Yametekelezwa wakati Rais wa Urusi Vladimir Putin akijiandaa kumkaribisha Rais wa China Xi Jinping mjini Moscow kwa ziara ya kiserikali ya siku tatu kuanzia Jumatatu. Urusi imeendelea kufanya mazoezi ya kijeshi na washirika wake haswa China, licha ya sehemu kubwa ya vikosi vyake vya kijeshi kujikita nchini Ukraine. Ni taarifa kutoka huko nchini Urusi. Wizara ya Ulinzi nchini Urusi imesema Urusi na China na Iran zimekamilisha mazoezi ya njia tatu ya jeshi la wanamaji katika bahari ya Arabia ambayo yalijumuisha kulenga shabaha baharini pamoja na angani. Na rais wa zamani wa Marekani Donald Trump amesema anatarajia kukamatwa Jumanne katika kesi kuhusu madai ya pesa inayosemekana ililipwa kwa nyota wa zamani wa pornografia. Donald Trump alitoa wito kwa wafuasi wake kupinga hatua hiyo katika chapisho lake jukwaa la mtandao wa kijamii la Truth Social. Mmoja wa mawakili la Donald Trump amesema madai yake yalitokana na ripoti za vyombo vya habari kwamba anaweza kufunguliwa mashtaka wiki ijayo, na iwapo Trump atashtakiwa itakuwa kesi ya kwanza ya jinai kuwahi kufikishwa dhidi ya rais wa zamani wa Marekani. Waendesha mashtaka mjini New York kwa miaka 5 wamekuwa wakichunguza madai kwamba pesa hizo zililipwa kwa niaba ya Trump kwa nyota wa zamani wa pornografia Stormy Daniels kabla uchaguzi wa mwaka 2016. Donald Trump amekanusha kuwa walikuwa na uhusiano wa kimapenzi na amepuuzia mbali kesi hiyo akisema imechochewa ya kisiasa. Ni taarifa kutoka huko nchini Marekani. Hatimaye rais wa zamani wa Marekani Donald Trump amesema anatarajia kukamatwa Jumanne katika kesi kuhusu madai ya pesa inayosemekana ililipwa kwa nyota wa zamani wa pornografia. Na makamu mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema Tundu Lissu amesema uchaguzi wa mwaka 2020 hakuna aliyeweza kuhalalisha hata kidogo. Uchaguzi wa mwaka 2020 ulichafuliwa na haurekebishiki, hatuna kura za rais mpaka leo. Hapa nikiuliza Odemba niambie hayati John Pombe Magufuli na rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa sasa Samia Suluhu Hassan walipata wapi kura? Na Mwanza tu mkoa mmoja walipata kura ngapi? Utakuwa una majibu na wao hawana majibu, na pia tume haina majibu. Sheria ya uchaguzi inasema baada ya uchaguzi mkuu matokeo ya uchaguzi ya rais na wabunge lazima yatangazwe kwenye gazeti la serikali jimbo kwa jimbo, na matokeo ya diwani yatatangazwa kata kwa kata. Matokeo pekee yaliyopo ni ya rais huyo wanaosema walishinda kwa kishindo. Sasa hata tufanyeje? Na hata tukienda tufanye uchunguzi na hakuna hata matokeo tutakayoyapata. Hii ni sehemu ambayo kuna madudu ya ajabu. Mfano, kuna kura feki walizopewa wabunge wa Chama cha Mapinduzi CCM wakajitolea na kupata ushindi huo. Ni makamu mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema Tundu Lissu amesema uchaguzi wa mwaka 2020 hakuna aliyeweza kuhalalisha hata kidogo, ulichafuliwa na urekebishiki. Hatuna kura za rais mpaka leo. Hata nikikuuliza Odemba niambie hayati John Pombe Magufuli na Daktari Samia Suluhu Hassan walipata kura ngapi mjini Mwanza, huna majibu na wao hawana majibu, na pia hata tume haina majibu. Sheria ya uchaguzi inasema baada ya uchaguzi mkuu matokeo ya uchaguzi wa rais na wabunge lazima yatangazwe kwenye gazeti ya serikali jimbo kwa jimbo, matokeo diwani kata kwa kata. Matokeo pekee yaliyopo ya rais huyo wanasema walishinda wakishindwa. Sasa hata tufanyeje? Ni uchafuzi na hakuna hata matokeo. Hii sehemu ambayo kuna madudu ya ajabu, mfano kura feki walizopewa wabunge wa Chama cha Mapinduzi CCM wakajipatia ushindi. Na hapo chini ya simu yako kuna kitufe chekundu kimeandikwa subscribe, Kiswahili kimeandikwa fuatilia. Weza kubonyeza uwe na habari hizi ya kila siku. Tukutane tena wakati mwingine. Shukrani sana.